Lakini misingi ya upendo ndio itakayotusaidia haya. Kazi ya Yesu Tanzania haiharibiwi na shetani, inaharibiwa na wahubiri. Nakwambia ukweli, uchafu mwingi unaoendelea kwenye kanisa la Tanzania si shetani, ni wahubiri hao hao wanaopanda milimani, hao hao wanaosema wanakomboa watu, hao hao wanaosema wanafundisha watu na makanisa, wao ndio wanaohubiri uharibifu. Na watu wanaharibika akili zao, watu hawatulii, wanarukaruka kama swala. Leo wako huku, kesho wako huku, ni kama wale ndege wanaofuata msimu wa ngano. Hawatulii kwa sababu wahubiri wenyewe nao wamewaweka hivyo. Watu wanatishiwa, watu wanaambiwa vitu vya ajabu ambavyo havipo. Sawa basi vingine vipo, lakini tukisimama basi tulete suluhisho, sio kuwaharibu watu. Watu si wa kwetu, watu ni wa Mungu. Nataka nikwambie wewe unayenitazama hapo, kama mchungaji wako na mhubiri wako anawahubiri wahubiri wengine, toroka hapo. Huyo ni mwoga, hajui aliyemuita. Kama mtu anamjua aliyemuita, atamhubiri aliyemuita. Hawezi kuwahubiri mitume wengine, wachungaji wengine, walimu wengine, wainjilisti wengine. Kwa maana hata huyo mhubiri, hata yeye si malaika. Kama anaona vibanzi kwenye macho ya wenzake na ana viboriti hata yeye, ni kwa sababu hatujamfuatilia. Tukimfuatilia tutampata hata yeye, lakini hatutaki kumfuatilia. Tumenyamaza maana hatujapewa hiyo kazi.
Yes.
Mhubiri yeyote anayewahubiri wenzake, toroka hapo.
Yes.
Huyo ni mharibifu wa kazi ya msalaba.
Yes.
Hatujaitwa kuwasema watu, tumeitwa kumhubiri Yesu.
Amen.
Tumeitwa kuhubiri upendo wa Mungu.
Oh yes.
Tumeitwa kuhubiri kazi ya Yesu.
Oh yes.
Tumeitwa kutangaza neema ya Mungu.
Amen.
Tumeitwa kutangaza utukufu wa Mungu.
Oh yes.
Mshangilie Yesu kama unaamini.
Glory